Karibu tena katika siasa za kanda awamu ya pili na ya mwisho. Katika studio za Nairobi tunaye Victor Bwire na Ruth Nesoba. Hawa ni wanahabari waliobobea, na tunakwenda Ujerumani kwa Bwana Rashid Chilumba. Chilumba, nitakuuliza ili swali la uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania na vinaripoti vipi baadhi ya matukio. Kwa mfano huyu mwenyekiti wa upinzani Freeman Mbowe yuko korokoroni kwa kutoka Novemba hadi sasa. Vyombo vya Tanzania vinaripoti sawa na vile vya kimataifa kwa maana ya BBC, Deutsche Welle na vingine, ama hiyo habari haifiki haraka inavyotakiwa?
Kwa ujumla naweza kusema kumekuwa na tofauti kubwa tangu Rais Magufuli alipoingia madarakani. Tunaweza kusema wazi kabisa bila kificho kuwa waandishi wa habari wamekuwa na wasiwasi kwa sehemu fulani kwa sababu ya matukio kadhaa ambayo waandishi wa habari wamekuwa wakikabiliana nayo, kwamba unakandamiza uhuru wa habari, na mifano inahusu kufungiwa kwa vyombo vya habari kwa kuchapisha taarifa fulani fulani. Kadhalika kulikuwa na mwandishi mmoja alikuwa anafuatilia visa vya mauaji katika wilaya tatu nchini Tanzania, Azory Gwanda wa kampuni ya Mwananchi Communications alipotea katika mazingira ya kutatanisha, watu wanahusisha kupotea kwake na kazi yake kubwa ya kufuatilia kile kilichokuwa kinatizamwa kwamba ni vitendo vilivyofurutu ada vya vyombo vya usalama katika operesheni ya kukabiliana na wale waliokuwa wanasema ni wahalifu katika hizo wilaya tatu. Sasa matukio haya yote yameacha nyuma kiwango cha jinsi vyombo vya habari vinafuatilia tena masuala ya serikali na jinsi gani wanaripoti kwa uhuru masuala yanayohusu upinzani na serikali. Hiyo hofu ni ya wazi kabisa. Hata ukikutana na waandishi wa habari mmoja mmoja wanaweza kukwambia kabisa kwamba tunadhani sasa hatuko huru kama tulivyokuwa miaka mitatu ama minne iliyopita wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Sasa hilo limepelekea kama ulivyosema baadhi ya masuala yanayohusu upinzani kama hayajadiliwi ama yaripotiwi katika uzani sawa. Na mfano ni hilo kwamba kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania yuko korokoroni kwa muda na sababu zilizotajwa na mahakama, lakini ripoti yake kwa kweli huioni katika uzito wa uzani huo wa kufuatilia kwa karibu masuala yanayowaminya ama yanayowahusu ama yanayohusu shauri hilo. Zaidi ni akipelekwa mahakamani, taarifa ndio utazisikia kwamba kesi imeahirishwa, itarudishwa tena tarehe fulani. Kwa kweli nadhani tumerudi hapo katika ile self censorship, kutizama na kujiuliza maswali mengi, hata kama unajua kabisa taarifa hii kwa misingi yetu ya uandishi wa habari ilipaswa kutoka na ilikuwa ni wajibu wetu kujulisha umma. Vyombo vingine vya kimataifa kama BBC na vinginevyo nadhani havina hofu kubwa kwa sababu vinajiamini kutokana na mtandao wake mkubwa. Kwa ukijaribu kufanya chochote dhidi yao, basi unaweza ukakabiliana na shinikizo kubwa kutoka jumuiya ya kimataifa. Lakini vya ndani kwa kweli lazima tukubali kwa kumekuwa na kurudi nyuma sana, sio tu katika masuala yanayohusu upinzani, hata katika wajibu wa vyombo vya habari kuifuatilia serikali mipango kadhaa inayoitekeleza juu ya matumizi ya fedha za umma. Sasa hivi kuna mjadala mkubwa unaendelea juu ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kuna wasiwasi, kuna matumizi holela yalifanyika na utawala, lakini ni nadra sana kuona kama vyombo vya habari vitatoka kinaga ubaga kujaribu kutathmini, kutafuta, kuchunguza nini kimo ndani ya ripoti, kutoa taarifa hizo kwa umma. Lakini jingine ambalo pia tusisahau ni kiu ya Watanzania wenyewe. Na Watanzania siku hizi wamekuwa, niliwahi kuambia siku moja hapa, sisi Watanzania tumekuwa watu wa kupenda zaidi masuala ya udaku kuliko masuala mazito mazito ya mjadala mkubwa wa Tanzania. Wao ukitaka uipate sifa ni kuhusu wasanii mashuhuri, kuhusu majibizano ya wasanii na watu maarufu nchini Tanzania. Hiyo kwa kweli ndio watu wanaipenda. Kwa hiyo hata vyombo vya habari vyenyewe havioni kama vinapata nguvu kutoka kwa umma, kwamba umma unahitaji wajibu wa vyombo vya habari wa kuhabarisha, kuishurutisha serikali, kutathmini, kufanya ufafanuzi wa masuala fulani fulani. Wanaona hawapati huo uungaji mkono kutoka kwa umma, na wenyewe sasa wanaona basi bwana, mradi mkate unakwenda kinywani, hakuna sababu, kwa sababu watu wenyewe hawa wanapenda udaku tu, wanashinda Instagram na Facebook. Kwa hiyo hasa ndio hali kwa kweli.
Asante sana, usije ukatuvunja mbavu. Mjadala ukomee hapa. Ruth, unasemaje? Mwanzo mwasifu BBC mashirika ya kimataifa, na lakini hata ujue KTN News shirika la kimataifa.
Mwaja pole pole nyuma yetu.
Unasemaje kuhusiana na ile swali kwamba nyinyi hamuogopi, kwamba mnasema taarifa ilivyo, na amesema kwamba mnasaidiwa pia na jamii ya kimataifa wakati mnaharibikiwa na mambo. Unasemaje?
Hapo nitazungumza mwanzo kwa niaba yangu, lakini pia kwa mtazamo ninavyoona mambo yalivyo ni kwamba hayo sio yanayotupa nguvu zaidi. Ni pia kwamba tunaongozwa na sera za ndani ya shirika letu wenyewe kwamba habari inapotokea usiogope, lakini mradi umethibitisha kwamba ni za kweli, umezungumza na sio mtu mmoja tu, angalau vyanzo viwili vya habari ambayo unataka kuichapisha, na kama hivyo vyanzo ni vya kuaminika na umethibitisha kutoka kwao, usihofu, usiwe na wasiwasi yoyote.
Na sera. Naam. Viwili. Naam, naam. Naam. Naam.
Pili ni kwamba kutokana na kazi ambayo tunayofanya miaka mingi tumejifunza mengi kutokana na leo, kesho, kesho kutwa, kwamba story hiyo ambayo umekuwa ukiifuatilia unajiamini unapoenda kuitangaza ama kuiripoti, unaenda unairusha ama unaipeperusha kwa uhakika wote, kwa sababu umeifanyia kazi, hujababaisha tu ama hujafanya ile wanasema guesswork.
Naam. Naam. Naam.
Ni kitu cha kweli na kitu ambacho kipo. Kwa hivyo usiogope kama mwandishi kukirusha. Lakini naelewa mazingira ambayo anazungumzia nchi kama Tanzania. Tunajua katika hali muktadha ambapo waandishi wa nchi hiyo wanafanya kazi yao. Kwa hivyo tusiwalaumu sana.
Naam.
Wengi wao mwanzo wana uzalendo mwingi sana. Ndugu zetu wa Tanzania tunawafahamu. Mwanzo ni nchi kwanza kabla ya taaluma. Lakini je, ni sawa na sisi waandishi wa nchini Kenya? Ndio unapata kwamba waandishi wa Kenya kidogo wana tuseme ujasiri wanapofanya taarifa zingine, kwa sababu wanajua kwamba kazi lazima ifanywe.
Naam.
Kitu kingine ambacho amezungumzia ndugu Chiluba ambacho ningependa kutajia ni kwamba katika kipindi hiki ambacho udaku unauza zaidi ya taarifa hizi za kawaida, na pia tunapambana sana kama waandishi na taarifa gushi ama taarifa za uongo.
Naam, naam.
Kwa hivyo inafanya kazi hii ama taaluma hii ya uandishi kuwa ngumu zaidi.
Inakuwa na changamoto sana, sio?
Na ndipo tunasema kama hujathibitisha kama mwandishi wa habari katika vyombo hivi vyetu vya kawaida ama mainstream media, unajipata ripoti ishapeperushwa, ishatangazwa, wewe ndio unakimbizana, sijui oh, let me confirm, wacha nithibitishe. Ndio sasa changamoto kubwa tunayo wakati huu tunakabiliana nayo, Victor.
Na hiyo ndio tunaambia waandishi wa habari wasishindane na online platforms.
Naam.
Maanake uandishi wa habari na blogging na hizo vitu zingine mnaita citizen juu ni tofauti. Katika training, katika expectation, katika duties, waandishi wa habari ni tofauti. Na waandishi wa habari hawezi peana chase na bloggers ama online users. Wewe mwandishi wa habari huwezi kushindana na senior yako ushindane, maanake mnafanya kazi tofauti.
Kushindana.
Naam.
Wewe utapata habari lakini utathibitisha. Hiyo ndio inafanya tofauti ya mwandishi wa habari ambaye amemakinika na ametrainiwa na wale wengine ambao wanaweza piga picha na wapeperushe kitu yote hewani. Kwa hivyo sisi katika training na katika baraza tunasema kwamba waandishi wa habari wasi kimbizane na watu ya citizen, hata sisi kwa sababu hakuna kitu inaitwa citizen journalism, hakuna wale.
Yeah, wana blog wao.
Kwa hiyo kwa sababu na hiyo ni tatizo tuko nayo, manake uandishi wa habari uandishi na fiction writing ni tofauti.
Naam.
Mwandishi wa habari ni nini? Ni sources.
Ndio.
Kulingana na nani? Habari zile ulizipata vipi na ulithibitisha ni nani? Kama mtu pengine tuseme ni outbreak ya cholera, ni nani huwezi kuongea na majority leader wa MCA. Maanake ile si expertise yake. Yule unaongea na in charge wa Kenyatta National Hospital ama Mama Lucy, wale ndio wanahusika madaktari. Lakini sisi huwa unapata habari vile Ruth amesema, habari muhimu kulingana na pengine corruption ama kitu kubwa ama ajali imefanyika. Wewe unaenda kutafuta minority leader. Sasa yule ni ujuzi gani yako nayo na mambo na road accident? Hana ujuzi ile. Kwa hivyo itabidi tutofautishe.
Naam.
Ya pili ni hii mjadala kama huu. Maanake tunaambia waandishi Kuna level. Kwa nini uko mhariri? Uko na uwezo mkubwa, uko na sources kumliko. Mwandishi wa habari akiwa anapata tatizo, pengine correspondent wenyewe akupatie ile kazi, ndio kwa sababu unakula mshahara kubwa kama mhariri, unamshinda. Akupe ile kazi, manake wewe level of connection and responsibility iko juu kidogo. Ili ile laini ikuwe exhausted kwamba tulitafuta Kinyua head of civil service hatukumpata. Lakini huwezi tu kuwa ukae keti chini useme nilijaribu namba yake hakupatikana. Manake ile ndio itafanya tofauti. Cha pili ni kwamba mwandishi wa habari sasa ukipata ile hiyo habari gushi na nini na nini, unaitumia sasa urefer kwa research, ufanye research, urefer kwa expert, uweze kupatia wananchi sasa ukweli. Manake watu huwa wanasoma ile Facebook na nini rumors, lakini sasa wanangojea main media house to confirm. Lakini sasa kama hata sisi pia tunapeana habari gushi, then we are not helping our audiences. Tuko na wajibu mkubwa, tusishindane. Manake wale audience wako wanajua, najua ni kwa nini naenda BBC kusikiza BBC Radio. Manake najua huwa style yao ya kufanya kazi tofauti. Kwa nini naenda KTN najua. Na nikitaka kumsoma Nyakundi ama nani pia nitaenda. Niko na ile choice. Na but at the end na kama vile Dusit tulisema uko na ile choice. Ukitaka kuamini serikali imesema ni watu 14. Ama ukitaka kuamini opponent whoever walikuwa wanaendelea sababu, make a decision, is you. Kwa sababu nikija BBC nikuulize swali, wewe ni mhariri pale. Nisipokuamini kama umeniambia niende niulize cleaner anipe, sasa tatizo ni mimi ambaye nilichagua kwenda kuamini mtu ambaye hahusiki. Kwa hivyo waandishi wa habari tuko na kila mtu anatoa taarifa. Hatuwezi kuzuia watu, maana social media iko na impact. Technology has changed the way journalism inafanyika. Hatuwezi kukataa. Lakini haikuleta ati tukimbizane nao. Tuko na audience tofauti, kazi yetu ile miundo msingi ya kazi yetu ni tofauti na wale. Kwa hivyo na alternative media has existed in the world. Yellow journalism ilikuweko kutoka kitambo, si kitu ya leo na nini na nini.
Nimekuwepo kwa
Kwa hivyo sioni tofauti, ni mwandishi wa habari afanye kazi ya uandishi wa habari, asing'ang'ane kushindana na wale wengine.
Na kabla kwenda kwa Chilumba, kuna ili tukio lilitokea, kuna huyu mwanahabari wa Ghana aliuawa, alikuwa anafanya hizi taarifa za kiuchunguzi juzi juzi.
Pole.
Unasemaje kuhusiana na ili swala la usalama wa wanahabari ambao wanafanya hizi taarifa za kiuchunguzi, watembee vipi, namna gani?
Asante na condolences kwa familia ya mwenzetu ambaye alipotea. It was an unfortunate that tulipoteza mwenzetu, na hiyo pia ilikuwa ni funzo kwetu waandishi wa habari na ambao watu wengine ambao tunahusika kwamba usalama wa waandishi wa habari uko hatarini. Si Kenya tu, si Ghana peke yake, Pakistan, ukienda Afghanistan, ukienda Somali, tunapoteza waandishi wa habari kila siku.
Naam.
Kwa hivyo ile funzo kubwa kabisa ni your life, I mean there's no story worth your life. Kama ile tunaita ile risk analysis, kabla uanze kufanya story yoyote, wewe kama mwandishi wa habari na mhariri wako na wahusika, lazima mfanye risk analysis, muweze kujua hii story tukiifuata ni nini inahusika na itatayarishaje maisha ya wetu ama ni nini na nini. Maanake ndio tunataka kuzifanya, lakini lazima tuchunguze. Na vile Ruth amesema, lazima pia waangalie mazingira, maanake environment ya Ghana, ya Kenya, ya Tanzania ziko tofauti. Hatuwezi kufanya vile Tanzania inafanya ama Ghana ama Amerika wanafanya, maanake ile the systems ziko tofauti, uwezo pia ni tofauti. Kwa hivyo tuweze kufanya ile ambayo tunaweza.
Naam.
Na media houses na washikadau wengine kama kina Media Council na nini, lazima tu invest katika safety ya waandishi wa habari. There's no choice about it. Kama tunataka quality journalism, investigative journalism, habari ambazo ni moto moto kali, lazima tu invest katika kuensure kwamba waandishi wanafanya kazi katika mazingira ambayo yanaeleweka na ambayo na tumeanzisha media fund actually, tumeanzisha what is called a safety fund ambayo media owners, editors na nini na washika na Media Council itakuwa inatoa 15% of the collections za accreditation ziende ziwekwe kwa ile safety fund ya kuweza kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanatrainiwa kwanza tu, kuna hiyo safety systems za, na tunahusika na wengine wetu watu wako na safe houses na nini. Maana si ya kwanza, kuna wenzetu hapa ambao hatuwezi kuwataja ambao wakifanya story ya uchunguzi huwa lazima wapelekwe nje ya nchi kwa usalama wao, ambayo ni very unsustainable. Kwa hivyo pia na pia tuna request Kenyans kwa sababu wao wakati mmoja wanataka story nzuri nzuri hizo deep investigative. At the same time waandishi wakifanya, wao ndio wako nje na mapanga wanataka kuwakata waandishi wa habari. Sasa we cannot have our cake and eat it. Lazima tuwache waandishi wa habari wafanye kazi yao.
Naam, Chilumba, nilitaka uchangie hili swala kwamba kuna baadhi ya waandishi hata wanapoteza maisha yao, yani usalama wa waandishi wa habari hususan wale wanafanya taarifa za kiuchunguzi. Unasemaje kuhusiana na swala hilo? Suluhisho ni wapi?
Nadhani amelieleza vizuri mwenzangu hapo Nairobi kwamba habari za uchunguzi kote duniani zinahusu uwekezaji, kwa sababu habari za uchunguzi zinahusu kufichua masuala ambayo walio wengi wasingetamani yajulikane kwa umma, na kwa vyovyote vile inakuwa ni chanzo cha uadui mkubwa, kwa sababu mara nyingi huwa zinahusu watu wenye mamlaka ama walio na fedha na waliofanya vitendo vilivyokiuka sheria ama kudhulumu haki za watu wengine. Sasa usitarajie ama waandishi binafsi na vyombo visitaraji kwamba waandishi wa habari wa kiuchunguzi itakuwa ni kama uandishi wa habari wa kawaida wa kwenda kuripoti kuwa Rais Obama amefanya ziara barani Afrika. Sio kawaida. Kwa hiyo mara zote inahusu uwekezaji, na ndio maana mashirika makubwa ya habari yanakuwa na idara ama units maalum kabisa zinazoshughulika na uandishi wa habari wa kiuchunguzi. Kunakuwa na timu kubwa kabisa inayohusisha wataalamu wa kila aina. Ametaja hapo masuala ya ulinzi, masuala ya kifedha, masuala ya usalama binafsi, ni kwa kiasi gani timu hiyo inashughulikia kujua kwamba kweli hiki tunachokifuatilia kina ukweli kiasi gani, tukiripoti katika namna hii kutakuwa na madhara kiasi gani. Kwa yote hayo lazima yazingatiwe katika meza ya mpango kabla ya chombo ama mwandishi na timu yake kuanza kufanya habari za uchunguzi, kwa sababu madhara yake yanajulikana. Utatengeneza maadui na watajaribu kukulenga. Ndicho kilichotokea kwa mwandishi mwenzetu aliyepoteza maisha hivi karibuni kule Ghana akifanya pamoja na mwandishi wa habari za uchunguzi Anas. Sasa vyombo vya habari mara zote, kwa bahati mbaya, hasa vya Afrika, vimekuwa havipendi kuwekeza fedha, vinatamani kupata habari motomoto kama alivyosema mwenzangu, lakini unapokuja suala la fedha, unapokuja suala la ulinzi, kwamba mwandishi huyu akishatoa makala yake ya dakika 30, uko tayari kumuondoa nchini hapo kwa muda, ama uko tayari kuilinda familia yake kwa kipindi ambacho wasiwasi utakuwa ni mkubwa, na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nadhani uwekezaji ndio msingi wa kufanya habari za uchunguzi, na kwa vyovyote vile vyombo vya habari haviwezi kukwepa. Kama vinahitaji hilo, lazima fedha ya kutosha itengwe, utaalamu uwe ndio msingi wa uandaaji wa taarifa za habari za uchunguzi, na ukweli, the truth, lazima ndio uwe msingi wa habari za uchunguzi. Sio unafanya habari za uchunguzi tu kwa sababu mkurugenzi wa kampuni unaofanyia kazi ana mahusiano dhaifu na huyo mnayemchunguza, itatengeneza uadui tu. Lakini masuala yakiwa wazi, umefuatilia kwa umakini, taarifa zako zinahusu ukweli, fedha zipo za kutosha, uchunguzi umekamilika, umma utakuunga mkono na walio wengi watakuunga mkono kwamba jambo ulilofanya lilikuwa na maana na wanaweza kushiriki katika ulinzi. Lakini uwekezaji hasa wa kifedha ni muhimu sana katika kufanya habari za uchunguzi. Na katika mataifa kama ya kwetu ambayo habari tu za kawaida bado hatujaweza kuzipa umuhimu, kuzikimbilia habari za uchunguzi ni kujitia kwenye matata, kwa maoni yangu binafsi.
Na asante sana Ruth, katika kumalizia
Sababu
Naam.
unatoa wito gani, yani hoja yako ya mwisho kuhusiana na mjadala wa leo?
Mjadala umekuwa mjadala sawa sana. Lakini hoja ama wito ni kwamba mwanzo ni waandishi wapewe mafunzo zaidi ili waweze kumakinika, waweze kuongeza ujuzi na pia waweze kuelewa zaidi mazingira ama mazingira ambayo wanafanyia kazi. Ni muhimu sana. Kama mhariri singependa nipate mwandishi ambaye utatuma nje aende afanye kazi na ajipate katika hali kama shambulizi lile la Dusit na asiweze kukabiliana ama aweze kujinasua ama kutoka pale akiwa hai, sio sawa. Kwa hivyo ni muhimu sana na ni jambo la dharura ambalo baraza la waandishi nchini Kenya linafaa lizingatie sana kuwatafutia vifaa vile wanahitaji wakienda katika maeneo kama yale. Tuliona wengi wa waandishi wa humu nchini walikuwa wanaenda hewani hawana chochote, huku kuna risasi na rindima kote kote, na unaomba tu kwamba Mungu tujalie hali isije ikawa nyingine.
Milio ya risasi.
Unaona? Kwa hivyo ni muhimu sana, na kama baraza la waandishi nchini Kenya litawaambia wenye vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari nchini Kenya kuangalia kwamba hilo ni jambo la kwanza Kabla kutuma mwandishi nje wahakikishe limezingatiwa. Pili ni swala hilo ambalo tumezungumzia, ndugu yetu Chilumba amezungumzia, kitengo cha uchunguzi ama taarifa zile nzito nzito ambazo tungependa kuwa tukitangaza ama kuwapa wasikilizaji wetu, haziji kwa urahisi.
Naam.
Zinahitaji fedha, muda, zinahitaji watu waliobebea.
Muda na fedha.
Je, wakati huu tulipo nchini Kenya ama katika bara hili la Afrika tumefikia upeo gani kuweza kumudu hayo yote ambayo yanahitajika kuweza kufanikisha? Ni masuala ambayo tutaondoka hapa na ambayo naomba kwamba Baraza la Waandishi wa Habari liendelee kuzungumzia nchini Kenya.
Victor Bwire, serikali maliza.
Kweli mambo ya safety ya waandishi wa habari ni jambo ambalo tumekuwa nalo na nimewaambia what Media Council imefanya. Tumekaa na wahariri Kenya Editors Guild tu kama kwamba maanake haya mambo ukweli ni si media owners.
Naam. Naam.
Saa nyingine huwa tuna address the wrong people. Ni wahariri hawa ambao huwa wana make hizo decisions hapa, hao ndio wanatuma waandishi wa habari nje, hao ndio wanafanya briefing na debriefing. Katika saa ile mnatengeneza budget ya mwaka, mweke safety training for waandishi wenyu, na kama the big five generally Nation Standard wako na hizo Radio Africa Group na Royal Media, Media Mark wako na zile safety I mean, but sheria kidogo bado ndio mjadala huko, manake zile safety gadgets mkimaliza lazima mregeshe ziwekwe, haziji hivi hivi, na pia ziko expensive, si kitu rahisi hivyo.
Aziji hivi hivi, sio?
Kwa hivyo hiyo pia ni kitu ambayo tunaongea na wenzetu wa security how kufacilitate ile expedite kurelease zile equipment zile kumefanyika jambo kama ile, na trainings ziendelee.
Naam. Naam.
Na waandishi wa habari mimi nikifungia, wasing'ang'ane kushindana na social media sijui na nini, wafanye kazi yao, wako na big chance, opportunity iko kama wataweza kupatia Wakenya na watu wengine habari ambazo zile tunaita sasa long read, deep investigative. Kuna watu wanataka kusoma masuala kama yale. Tunaenda social media kusatisfy some needs, na tutaenda katika media houses, media products pia kusatisfy our other information needs.
Naam, asante. Huyu amekuwa ni Victor Bwire Serikali. Huyu ni mwanahabari wa siku nyingi na anafanya na Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya. Amesema yake na mpangilio ambao Baraza la Vyombo vya Habari unao kukabiliana na suala hili. Na vile vile tumekuwa na Ruth Nesoba. Nesoba anafanya katika shirika la BBC, ni mhariri na ni mwanahabari bingwa sana. Huko Ujerumani tumekuwa na kijana Rashid Chilumba, huyu akisema unaweza kumsikia hadi kesho, lakini ndio hivyo, siasa za kanda ni saa moja tu. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.